Ya harusi kamili ya Hamisa Mobetto pamoja na mpenzi wake Aziz Ki. Kama Bongo5 TV tumeanza kuzungumza na moja ya wadau ambaye atakwenda kutueleza kwa kina yeye anajisikiaje kwa sababu harusi hii imefanyika siku mbili mfululizo. Nyuma kamera kwa John Bosco Mbaga TZA, na hapa ni Kinondoni. Tuko na Issa Tambu, mkurugenzi mmoja wa wakurugenzi bora kabisa Afrika na Mashariki kwa ujumla. Issa, pole na majukumu.
Asante sana. Shwari.
Mji ni wa moto.
Mji wa moto shehe. Ah,
Jana alikuwa anawasha moto sana kuhusiana na swala la Hamisa, lakini sijajua wewe ulikuwa wapi, maana tumeshazoea kwamba akizungumza tu kama dakika 7-8 lazima wewe napo utazungumza.
Jana sijajua hata nilikuwa wapi. Ilikuwa saa ngapi hivi? Mwenyewe nimeona tu. Ilikuwa mchana eh?
Mchana hivi.
Ah, nilitoka nadhani nilikuwa nimeenda kidogo nje ya ofisi. Niambie.
Okay. Leo ni siku ya harusi ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Na we mara nyingi waga unaelezeaga kwamba watu kufunga ndoa au wenza kwa wenza kuoana ni jambo la heri sana. Wewe mwenyewe unahubiri katika masuala ya imani nini, uko vizuri kwenye swala hilo. Unaona nini kwenye hili?
Si ni kitu kizuri. Siku zote mimi nawaambiaga, kwa sababu katika vitu ambavyo anatakiwa mtu kufanyiwa haraka ni kufungishwa ndoa, yani kuolewa au kuoa. Kwa hiyo kwa Hamisa ni kitu kizuri, kafunga ndoa na mwanaume wake ambaye anaona anamfaa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuombea waishi tu katika misingi mizuri, wavumiliane, lakini waishi katika misingi ya kupendana, kuhurumiana. Ndoa inahitaji kitu, ndoa ni darasa kubwa, inahitaji mambo makubwa mfanyiane, haswa ni ya mapenzi. Kwa hiyo hamna kitu zaidi ya kusema, mimi nawapongeza, nawapa hongera.
Okay.
Yeah.
Wapo wanaojiuliza kwamba Aziz Ki yuko sasa hivi na mahusiano na Hamisa Mobetto, lakini Azizi anafanya mpira sasa, lakini mpira una muda, una mwisho, una msimu na nini, so labda pengine Hamisa amefuata pesa pale. Kwa hiyo ina maana baada ya muda mambo yanaweza akawa sio. Lakini pia kijana wetu mzee wa Burkina Faso Aziz Ki pia anadaiwa kwamba ana mwanamke huko Burkina Faso na ana mtoto pia. Naye Hamisa pia ana watoto. Hatujui mkanganyiko umekaa vipi. Labda ushauri wako ni upi Issa katika kulinda hili?
Sasa ushauri, unajua kwenye mahusiano mtu hawezi kumpa ushauri, lakini kwa sababu madam wenyewe wamependana, wanaona wanafaa mpaka wameoana. Hamisa ana akili timamu, na pia Aziz Ki ana akili timamu. Sijajua dini ya Aziz Ki, na maana atakuwa Muislamu, sio? Kama Muislamu ana nafasi ya kuwa wake wanne, kwa hiyo huwezi kusema na wanawake wengine, pengine labda ni mke wa pili, wa tatu mpaka wanne, hilo kisheria yake ya dini haimkatazi. Lakini haya mengine sasa natakiwa tu, unajua ndoa nimezungumza na mambo mengi, kuna kuhurumiana, kuna kufanya nini, lakini mwisho wa siku wanatakiwa wapendane, afu wanafika katika sehemu nzuri.
Okay.
Yeah.
So Issa, unahisi ni nini kilikwamisha sherehe ya Doto Magari isifanyike da kwa ukubwa?
Mzalamu hataki sherehe, anakwambia mimi sitaki kuwachangisha watu, sitaki sherehe. Kwa hiyo hataki sherehe. Lakini siku akitaka mimi naweza nikalibeba tu mwenyewe. Nikawaita media, nikaita wadau mbele mbele wa Doto. Mwisho wa siku tukaja tukafanya sherehe nzuri sana. Yeye mwenyewe tu hajataka, anakwambia mimi bado sitaki. Mimi na anakwambia mimi harusi inanitosha nilooa. Sherehe mje mle chakula changu mnimalizie. Kwa hiyo umeona eh? Kwa hiyo lakini akiamua tu tukafanya tu kitu kizuri.
Ukijaribu kumshauri anasemaje?
Doto sana anakwambia hataki sherehe. Mimi sitaki sherehe ya nini?
Okay. So asubuhi na mapema leo clip ambayo inamuonesha official Diamond Platnumz aliposti kwenye Instagram page yake akitoa malalamiko kadhaa, na hii ni baada ya video kadhaa kuvujishwa kwenye mitandao ya kijamii, na ikiwa inadaiwa kwamba ana mahusiano mengine na mwanamke mwingine huko. Lakini bado tena kuna uvumi kwamba siku za hivi karibuni atafunga ndoa na Zuchu official Zuhura Othman. So kauli ya Diamond na mtiririko ule kama umefuatilia, wewe unaona nini katika hili?
Sasa unajua mimi mtu kumshauri kwenye kitu ambacho Mwenyezi Mungu kwamba mastaa.
Watu wanauana, wanafunga ndoa, lakini sherehe haidumu. Yaani ni kwa muda mfupi, labda miaka miwili mitatu, baada hapo huwa ni vurugu.
Sasa ndio maana nimekwambia ndoa ina mambo mengi, ndoa ina kupendana, ndoa ina kuvumiliana. Usipovumiliana mwisho wa siku mtavunja ndoa. Japo kuvunja ndoa si kitu kibaya, lakini natakiwa sasa ujitahidi ile ndoa yako itengenezwe katika misingi mizuri, lakini sio tu misingi yaani ujitahidi ile ndoa yako iwe ni mfano kwa watu wengine. Wanatamani mbona ndoa yangu iwe kama mtu fulani, yani kwamba ipate nguvu, ipate baraka, lakini ipate muda mwingi wa kuishi.
Okay.
Unaelewa?
Nini kifanyike ku control hilo?
Sasa kitu kikubwa hapo ni nimekwambia katika ndoa kuna vitu vingi. Kikubwa ni kuvumiliana, ni kupendana, kustahimiliana, kuridhiana na vile ambavyo mnavyovipata.
Okay.
Yeah.
Kustahimiliana kivipi?
Kustahimiliana sasa kuna mambo mengi. Kuvumiliana, unajua ndoa ina, yani ndoa si unavyofikiria eti mtangazaji Brai. Ndoa inahitaji, kuna siku mke wako utaenda nyumbani utamkuta amenuna, sitaki hata kukusemesha wewe. Unaelewa? Ndio ndoa ilivyo. Kwa kama utakuwa hauna subra, mwisho wa siku utaishia kugombana na kufanya nini, lakini inatakiwa ujue kabisa leo mke wangu ameamka vibaya.
Kwa hiyo unatumia sasa njia yako wanaume kumbembeleza kufanyia, lakini mwisho wa siku mnafika mbali zaidi.
Unahisi labda pengine pesa ndio tatizo katika hili?
Sasa kwenye ndoa usiweke pesa sana. Pesa hiyo ni kitu cha mwisho cha kusaidia tu familia mle vizuri, muweze kulipa bili za maji, muweze kufanya nini, lakini upendo ndio unatakiwa ubebe kila kitu. Pesa hiyo ni sehemu tu ya kusaidia muishi vizuri. Umeelewa eh? Kwa hiyo pesa
Hebu tupitishe hapa. Yaani kwa sababu mimi nataka huu mkanganyiko huu, nataka leo uende kutatua.
yaani nataka nikwambie hivi.
Jamani, Watanzania tunakwenda kutatua mkanganyiko huu wa mahusiano ya watu, eh?
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo hakikisha kwenye mahusiano yako pesa isiwe ni kipaumbele cha mahusiano yako kubakia. Mahusiano yanatakiwa yaishi kwa kupendana, umeelewa, kuvumiliana, lakini pesa inakuwa ni sababu tu nyinyi kuweza muishi, kulipa bili za umeme, kulipia ada watoto, kufanya nini, hivyo vitu vidogo vidogo ndio vibebe kwenye pesa, lakini pesa isibebe mapenzi. Mapenzi yanabebwa na utu kutoka kwenye moyo wa mapenzi, na ndoa yenu itadumu sana.
Sio kwamba vinaambatana vyote viwili.
Hapana, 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 hapana.
Eh? Kwa kama hauna pesa una utu tu inakuwaje?
Hapana, kwa sababu watu wenye mbona watu wengi hawana pesa lakini maisha yao wanaishi tu maisha ya kawaida na wanapendana kabisa, wanahurumiana, wanafanya nini? Kwa sababu mapenzi ni zaidi ya pesa. Unaelewa?
Ah, Issa Tambuu.
Ehe. Ehe.
Umejipata umeondoka.
Ehe.
Wewe utatokea kwenye harusi?
Ah, bahati mbaya hivi kwanza kuna kadi
Kadi nasikia zimetolewa.
Kadi zipo.
kama kadi mimi sina. Kwa hiyo sasa ina maana sitotokea, lakini hata kama ningekuwa na kadi leo ratiba zangu zimenibana sana, lakini namwombea dada yangu Hamisa, Mwenyezi Mungu amjalie wafanye vitu vizuri zaidi kwenye ndoa yao, lakini iwe ni sehemu ndoa yao iwe ni kioo kwa watu wengine, wapitie njia hii wajifunze, waoane kwa wema, waishi kwa wema. Mwanani Mwenyezi Mungu awajalie kheri zaidi. Sio tu Hamisa, hata kakaangu na Jux mshikaji wangu sana, naye ndoa yake amefunga juzi tu. Mwenyezi Mungu aibariki ndoa yake, waishi kwa masikilizano, waishi miaka ya Kobe, miaka 100 ya Kobe.
Okay.
Unajua maisha Kobe anaishi miaka mingi, basi na ndoa yao ishi hivyo.
Okay, Issa, kwa kumalizia, jana official Baba Levo akizungumza, nilikuwa nazungumza naye jana exclusive, nilifanya naye pale airport Terminal 3 wakati anaenda na Japan. Baba Levo amesema kwamba patakuwa na harusi kubwa ya Diamond Platnumz Lukuga pamoja na Zuchu, na ameahidi kwamba patachinjwa ngamia 21, lakini pia sherehe hiyo itafanyika siku 7 mfululizo mikoa tofauti tofauti.
21. Siku 7.
Una nini cha kumwambia Baba Levo Bafu ni Majumba?
Kitu kizuri, unajua Baba Levo ni mtu ambaye mimi nampenda sana. Unajua ni yule mtu ambaye anatengeneza mambo utacheka sana. Kwa mimi nilikuwa naona nilicheka. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Hujakatazwa kusherehekea kwa ukubwa. Kwa hiyo amejibu vizuri kama Nasibu ni mtu mkubwa, anataka kusherehekea kitu kwa ukubwa. Kwa hiyo mimi namwombea Mwenyezi Mungu yale anataka kwenye moyo aweze kufanikiwa, aweze kufunga ndoa, atoke katika zinaa na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atamlipa kheri, ujira mkubwa sana.
Okay. Okay, malizia kwa kuaga wanao wa Tambuu Motors, mashabiki zako.
Washikaji zetu tunawakaribisha sana Tambuu Motors na wamekuwa ni washikaji ambao wanatunga mkono na tusupport sana. Kwa hiyo sisi tunawapenda, tunawathamini. Mwenyezi Mungu awajalie vipato vyao viwe vikubwa, waje Tambuu Motors. Lakini tupo mwezi wa pili bado tupo kwenye maofa makubwa makubwa. Wao waje tu, tutafanya nao biashara. Sisi siku zote tunageuzaga wanakuwa washikaji zetu. Yaani wao wanatupa pesa lakini sisi tunageuza wanakuwa ndugu zetu. Karibuni sana Tambuu Motors.
Inshallah.
Mwezi wa wapendanao una ofa gani?
Ofa zimeshakuwa nyingi. Sisi mpaka sasa hivi unajua tumesha ndo mimi nawaambiaga siku zote sisi ndo wauzaji wa magari ambao tunauza gari kwa mtu mwingine huwezi kupata hiyo bei. Kabisa hiyo ni kwa iko zaidi kila mtu analijua. Kwa hiyo ofa zetu bado zinaendelea. Gari ziko kila siku. So tusikie wapenda nao kila siku. Kwa hiyo wakaribia sana, tutafanya biashara kwa mapenzi. Karibuni sana Tambuu Motors.
Limepita Mokozi.
Haya.